Bana, sakata la Bernard Morison wa Simba linaendelea kuchukua hatamu katika soka letu la Bongo, na taarifa nyingi sana kuhusiana na Bernard Morison zinaendelea kutrend kuhusiana na yeye kurejea kunako klabu ya soka ya Young Africans, na hii baada ya kuonekana akiwa na Engineer Hersi ambaye tunajua ni mkurugenzi wa uwekezaji GSM, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili. Lakini suala hili halijaanza leo, inaelezwa kwamba mnamo mwezi Februari mwaka huu wakati Bernard Morison aliposimamishwa na Simba, Yanga ilitajwa kumwandalia ofa nzito ya dola 100,000 kama signing fee, lakini pia mshahara wa kiasi cha dola 6,000 ambazo ni karibia milioni 14 za Kitanzania ili aweze kusaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Young Africans. Lakini kama tunavyofahamu, klabu ya soka ya Simba iliweza kumnyakua Bernard Morison kutokea Yanga, na thamani ya Morison ambaye alikuwa Yanga alikuwa akilipwa takriban dola 3,000 ambazo ni shilingi milioni 6.9, lakini katika klabu ya soka ya Simba alikuwa analipwa dola 5,000 ambazo ni shilingi milioni 11.6, na hizo ni kutokana na majira ya kwa mwezi, yani analipwa kwa mwezi mmoja kiasi hicho cha dola 5,000 wakati yuko Simba. Lakini Morison amecheza jumla ya mechi 49 huku akikosa jumla ya michezo 34 kutokana na sababu mbalimbali. Lakini tunafahamu Morison injuries, yani kusema Morison amekuwa injured ni mara chache sana. Yani it's almost kama hamna mtu mwenye kumbukumbu kwamba Morison alikuwa injured lini, yani amekosa mchezo kutokana na kuumwa. Lakini mambo haya tu vitu tunajua vya Bernard Morison. Lakini katika michezo 49 aliyoichezea Simba ya ligi kuu amefunga jumla mabao 9 pekee, lakini jumla ya kiasi cha fedha shilingi milioni 498 ambazo Morison amekusanya kutoka Simba kupitia mishahara pamoja na muda aliosajiliwa hadi sasa. Lakini dau la usajili ukigawa kwa mabao 9 amehusika nayo ndani ya timu hiyo ni sawa na kusema kwamba Simba imemlipa Morison kiasi cha takriban shilingi milioni 56 kwa kila bao ambalo amehusika nalo. Lakini kiujumla fedha ambazo Morison amezipata kutoka Simba na Yanga kwa mishahara pamoja na fungu la usajili ndani ya miaka miwili amechota takriban milioni 678, na ukigawa fedha hizo kwa miezi 28 unapata jawabu kwamba katika kila mwezi Simba na Yanga pamoja zimemlipa Morison kiasi cha shilingi milioni 24.2 kwa mwezi. Soka letu la hapa Tanzania. Niachie comment yako hapo chini, unalizungumziaje sakata hili la BM3 Bernard Morison? Unahisi ni wakati sasa soka la Tanzania limwache aweze kuendelea na mambo yake, lakini pia au ni mchezaji mzuri aweze kuongezwa kandarasi na aweze kutumika katika soka letu la Bongo?
Binafsi Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,